Nguvu za mapepo kuyatumikisha maisha yake na hatupaswi, nirudie tena, kwa njia hiyo mtu anakuwa anafungua milango ya mashetani kuingia maishani mwake na kuyatumikisha maisha yake. Kwa hiyo hatupaswi kufanya dhambi kwa kuwa tukitubu tutasamehewa baadaye. Mtu anaweza akafanya dhambi kwa kuwa anajua eti akitubu baadaye atasamehewa. Hiyo ni njia ambayo shetani anaweza akamwangamiza mtu, kwa sababu huwezi ukafanya dhambi kwa makusudi. Dhambi ndio njia pekee ambayo inayompa shetani haki ya kisheria ya kutawala maisha ya mwamini. Lakini hebu tuangalie kuhusiana na ukoo pia. Kwa mujibu wa maandiko ya Kutoka 20 mstari wa 5 na ile sura ya 34 na mstari wa 7, lakini pia kitabu cha Hesabu sura ya 14 na mstari wa 18, na pia kitabu cha Kumbukumbu la Torati ile sura ya 5 na mstari wa 9, tunaona ya kwamba mara nyingi watu wanaingiwa na mapepo katika maisha yao kabla ya kuzaliwa kutokana na dhambi za wazazi au mababu ambao walifungua mlango kwa mashetani, yani mizimu. Hali hii inaweza kuanzia kwa mzazi kwenda kwa mtoto na kubakia katika vizazi vinavyofuata baada ya hapo katika ukoo. Wengi wanapenda kuita roho hizi kuwa ni roho za familia, family spirit, ambazo zinafuata ukoo. Baadhi ya dhambi na magonjwa ambayo yanatokana na roho za kifamilia ni kama ulevi, uzinzi, magonjwa ya moyo, magonjwa ya kisukari, magonjwa ya akili, kulipiza visasi na kadhalika. Yote haya unakuta yanatokea ndani ya family line. Tendo la kujihusisha na mambo ya siri huleta laana na kufungua milango ya kipepo kwa kufuata damu katika familia, na matokeo yake ni kuathiri kizazi cha tatu na cha nne katika familia husika, kama ilivyoandikwa, mimi ni Bwana Mungu wako mwenye wivu, ninayewaadhibu watoto kwa ajili ya dhambi ya baba zao, kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao. Lakini ninaonyesha upendo wa vizazi elfu elfu vya wanipendao na kuzishika amri zangu. Hiyo ni Kutoka sura ya 20 na mstari wa 5. Kwa kutambua hivi sasa, kuna kanuni mbili ambazo zinatumika katika uzao wa mwili na uzao wa kiroho katika kuambukiza roho ya kifamilia. Narudia tena, kwa kutambua hivi ya kwamba kuna roho ambazo zinaweza zikawa zinatoka kwenye familia, kuna kanuni mbili ambazo zinatumika katika uzao wa mwili na wa kiroho katika kuambukiza roho za kifamilia. Hebu tuangalie kanuni ya uzao wa kimwili, ambapo roho ya baba inakwenda kwa mtoto na mjukuu. Kanuni hii kwa wanasayansi pia huwa wanaitumia. Mara nyingi wachawi hutumia kanuni hii, huwekeza nguvu za kichawi na kujenga ngome zao katika familia husika. Nakuta mama anang'ang'ana ya kwamba mjukuu wangu ama mwanangu lazima arithi vitu vyangu. Yaani ni roho zinaambatana kabisa, roho zinaambatana kabisa. Lakini kanuni ya uzao wa kiroho, ambapo roho wa Mungu aliyeko juu ya baba na maneno ya Mungu yaliyoko kinywani mwake inakwenda kwa mtoto mpaka mtoto wa chini kabisa, kama ilivyoandikwa kwenye kitabu cha Isaya sura ya 59 na mstari wa 21. Kwa hiyo mara nyingi watumishi wanaofahamu kanuni hii sasa wanaitumia kuingiza vipawa walivyonavyo kwa watoto wao kupitia kuwaombea na kuwatia mafuta ili waje kutumika mahala pao. Ni kama Mungu alivyomwambia Musa achague watu wa kumsaidia, alafu ile roho ya utumishi iliyo ndani yake Mungu pia ataiweka ndani ya wale aliyowachagua. Kwa hiyo ni kanuni ya kiroho, ni spiritual kabisa. Kwa hiyo kutokuwa makini juu ya hila za shetani kunaweka vitu kichwani, kunaweka vitu vya kichawi nyumbani au kusikiliza miziki. Narudia tena, kutokuwa makini juu ya hila za shetani kama kuweka vitu vya kichawi nyumbani, kusikiliza miziki ya shetani, yani miziki ya kidunia, Kuangalia sinema, tamthilia zenye mambo ya kishetani, kujihusisha na mambo ya mazingaumbwe na shughuli zingine zozote ambazo zinamkaribisha shetani maishani mwako, zinafanya wewe ufungue milango ambao shetani anaweza kuingia na kuleta mashambulizi maishani mwako. Kwa kutokuwa makini na mambo haya, unakuta unamkaribisha shetani katika maisha yako na watoto bila kujitambua. Kuna michezo na tamthilia ambazo zikiangaliwa na watoto nyumbani huruhusu shetani achukue nafasi kwenye maisha yao. Mathalan, kuna tamthilia za kung fu, sinema za kubusiana, maigizo na michezo ya kichawi ambayo hayampi Mungu utukufu, yanaweza kufungua milango ya dhambi na milango ya tabia ambazo si za Kikristo ndani ya watoto. Na tabia hizi wazazi huwa tunakuwa nazo sana. Wazazi, nasisitiza, wazazi huwa mnakuwa nazo sana hizi tabia za kuacha watoto kuangalia sinema ambazo sio njema, mnaacha watoto wanaangalia tamthilia ambazo sio njema, mnaacha watoto wanaharibikiwa kwa njia ya TV, kwa njia ya matamthilia ambayo hayampi Mungu tukufu. Unakuta mtoto anakuwa anaingiwa na mapepo mtoto akiwa mdogo kwa sababu ya yale matamthilia anayoyaangalia, na baadaye maisha yake yanaharibika kabisa kwa sababu au kumlea katika maadili mema ya Kikristo. Wewe unadhani kwamba ulimlea katika maadili mazuri kwa sababu ya kwenda kanisani, kwa sababu ya kusoma Biblia na vitu vingine, lakini utambue pia shetani huwa ana njia nyingi za kuingia ndani ya mtu. Yale anayoyaangalia kwenye TV yenyewe yanamuattract na anakuwa tayari amekuwa mateka wa kile anachokiangalia, na mashetani anakuwa yamemvaa na unakuta maisha yake yanaharibika. Kwa hiyo tuwe makini kabisa kwa jina la Yesu. Lakini pia kushiriki ibada za shetani na kupokea mafundisho yake. Tendo la kutafuta, kushiriki au kujihusisha na kusikiliza au kuabudu katika maeneo ambayo mafundisho yao yana siri za kishetani kunaweza kufungua mlango wa kuingiwa na mapepo. Maandiko anasema kwenye kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 4 na mstari wa kwanza kwamba Roho asema waziwazi kwamba katika siku za mwisho baadhi ya watu wataiacha imani na kufuata roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Kwa hiyo ni vizuri kuangalia ya kwamba ni vitu gani unavyoviabudu ama ni mahala gani unapoabudu, ili kwamba usiingiwe na hizi spirit ambazo zinaweza zikakusumbua. Waamini wa kweli hawapaswi kufuata roho zidanganyazo na kusikiliza mafundisho yake kabisa. Na dini za uongo kama Hindu, Budha, shamani pamoja na ujanja mwingi wa shetani ambao unakuja kwa hila, huku mwenyewe akijifanya kuwa kama malaika wa nuru, kama ilivyoandikwa Wakorintho wa pili ile sura ya 11 na mstari wa 14. Kwa kujiepusha na muunganiko wa shetani, watu wa Efeso walichoma moto vifaa vya uganga na maumbo ya kishetani kwa lengo la kutaka kuondoa muunganiko, zile connection wa maisha yao na nguvu za shetani, kama ilivyoandikwa kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 19 mstari wa 18 mpaka 19. Pamoja na vifaa vya kiganga, miongoni mwa mambo ambayo yamekatazwa na Mungu na kutajwa kuwa ni machukizo kwake ni pamoja na haya yafuatayo. Ukiangalia kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati ile sura ya 18 kuanzia mstari wa 9 mpaka 14, maandiko yanasema, wakati mtakapoingia katika nchi ambayo Mungu wenu amewapa, mjifunze kuiga njia. Anasema msijifunze kuiga njia za machukizo na mataifa ya huko. Asionekane mtu.